Ni N'Golo Kante, mchezaji bora wa ligi kuu nchini Uingereza msimu uliopita baada ya kushamiri na kuisaidia Chelsea kunyakua taji la EPL. Mechi nyingine ambayo itachezwa mida ya saa 12, kumbuka mechi ya kwanza ya Chelsea itakuwa saa 9:30, alafu kuna mechi sita kwa mpigo saa 12. Kwanza Arsenal nyumbani kwao baada ya kuduwazwa na Bournemouth watakuwa wakijaribu kujiliwaza dhidi ya Crystal Palace. Je, itakuwa kazi rahisi Mkangai?
Ni mteremko kwa Wenger. Wenger umpiga sana Palace nyumbani na ugenini, kushoto kulia, na kwa hivyo kwa mwekezaji mpe Arsenal moja kwa moja kupata ushindi, lakini to be very safe weka over 2.5.
Over 2.5. Sanchez bado kidogo tu ahamie Manchester United. Zimekuwa ni fununu kwa zaidi ya siku tatu hivi sasa. Mkhitaryan kuja upande wa pili. Arsene Wenger amesema ni mchezaji mzuri ambaye huenda akaboresha kikosi chake.
Ana nafasi kubwa, lakini baada ya kupigwa vita sasa amepigwa na Martin Keown, amepigwa na wengine wanasema kwamba kwenda United ni ulafi, ni tamaa ya pesa, lakini kama angetaka mataji angeenda Man City, naona kwamba amemsaliti Guardiola. Kwa hivyo upo uwezekano mkubwa sana Sanchez kati ya sasa na usiku akabadilisha mawazo akabaki Arsenal.
Akabaki Arsenal.
Upo 100%.
Maana imesemekana leo usiku ndio mwisho.
Hata amekuwa mazoezini leo, amekuwa mazoezini leo.
Itajulikana.
Naam.
Burnley katika uwanja wa Turf Moor nyumbani kwao dhidi ya Manchester United bila Sanchez pengine.
Mechi ngumu hiyo, nitasema kwamba hii mechi atakayeshinda simjui, lakini ambaye hatashinda namjua. Lakini to be safe kwa mwekezaji weka GG, watafungana.
Everton wamemsajili Theo Walcott juzi baada ya kumsajili mshambuliaji wa Uturuki nyumbani dhidi ya West Bromwich Albion.
Wameumia, wamepigwa sana, kwa hivyo wataamka na West Brom weekend hii. Kwa hivyo mpe Everton moja kwa moja.
Ni mechi za siku ya Jumamosi mtazamaji, katika ligi kuu nchini Uingereza. Tuangalie zingine zitakuwa ni mechi gani ambazo zitagaragazwa ligi kuu nchini Uingereza, timu zikijaribu kumaliza katika nafasi nzuri na pia kunyakua taji. Man City tayari wanaongoza jedwali. Leicester City nyumbani kwao katika uwanja wa King Power dhidi ya Watford.
Itakuwa mechi ngumu, itakuwa na magoli mengi, kwa hivyo pale weka over 2.5.
Stoke City watawalika Huddersfield United.
Huddersfield itapiga Stoke City.
West Ham United nyumbani kwao dhidi ya Bournemouth. Marko Arnautovic amekuwa moto wa kuotea mbali na inaonekana ataendeleza msururu wa matokeo mazuri.
Ana nafasi kubwa sana. West Ham wanapiga mpira mzuri na ukiangalia wanavyocheza ni kwamba kesho ana nafasi kubwa. Kwa hivyo weka 1x wapate ushindi ama sare.
Man City baada ya kuchapwa na Liverpool mechi ya kwanza msimu huu kutandikwa, watawalika Newcastle. Utakuwa ni mteremko huu.
Yaani ushapata kama una mteremko. Gari limekatika brake, alafu mlevi anapita mbele mkokoteni na Newcastle.
Utapita naye.
Hata atambuliki. Yaani ni kurr, atapigwa vibaya sana.
St Mary's mwisho kabisa itakuwa ni Southampton dhidi ya Spurs, mechi saa 2:30 usiku.
Itakuwa ni mechi ya magoli, watafungana, patakuwa na GG na patakuwa na over, lakini mpe Spurs.
Naam.
Naam.
Nasikia namuona Francis akicheka uliposema kuhusiana na Mlevi na Man City. Kuna timu watu wanashabikia ligi kuu nchini Uingereza.
Mi ni shabiki wa Manchester United.
Manchester United.
Namngojea Sanchez.
Unamsubiri sana. Huenda ndege isifike kama tulivyosema.
Watangoja sana.
Tumalizie na dimba la ile ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Otifadha, dimba ambalo lilianza mwezi Disemba mwaka jana. Katolo, kwa tunazungumzia kuhusiana na viwanja, kiwanja cha Kamtoyo ama kuhusiana na viwanja nchini Kenya.
Hii suala la viwanja kwa kweli mimi naweza laumu serikali kwa sababu miaka 22 sasa zilizopita tulikuwa tumepewa nafasi ya kuandaa michezo ya CAF, hii nini, Cup of Nations, lakini tulinyang'anywa kwa sababu ya ukosefu wa viwanja.
Chan Cup of Nations,
Miaka 22 baadaye, ama tuseme last year ilikuwa ni mwaka 21 baada ya hiyo, bado hakuna kiwanja hata moja tulikuwa tumejenga.
Hali ni hiyo hiyo. Naam.
So na mimi vile najua ni kwamba saa zile federation wanaenda ku bid for hiyo hosting rights, nafikiria huenda pia na mwakilishi wa serikali.
Naam.
Sasa juu maanake huwezi leta mgeni kwa serikali, wageni kwa serikali na hujawaambia. So mimi nalaumu serikali kwa vyovyote vile.
Na viwanja huoni kuwa kuna matumaini kama
Viwanja kama sasa hapa Nairobi vile tunaongea sasa hivi, kiwanja kile kiko ni kimoja tu, hiyo Kamtoyoyo. Hakuna kiwanja kingine.
hakuna kiwanja chingine. Kevin Wandera, kuhusiana na mashindano ya Otifadha, kuna mfadhili wote ama ni nyinyi wenyewe kama kamati mnajitokeza na pengine kuchanga fedha ambazo zitaenda kwa washindi na watu wakaoshamiri katika mashindano hayo?
So far the greatest mdhamini amekuwa ni MP wa Makadara Aladwa, ametusaidia hapa na pale tukiendeleza hiyo mchezo. Alafu kuna watu kutoka nje, kuna Camp Toyoyo huko USA pia wametusaidia, kuna Dutch, kuna huyo Baresi, kuna Osese, wamechangia changia kitu kidogo hapa na pale Kuwezesha mpaka tukafika fainali. Alafu pia mtaani kuna wadhamini wale wanaleta refreshment, maji, soda, wametusaidia, well wishers wametusaidia, siwezi kataa hiyo upande.
Naam. Francis, inasemekana kuwa katika historia ya Kenya wachezaji wengi wazuri wametoka sehemu za hapo hapo Jericho, maeneo ya Eastlands.
Naam.
Inasaidia vipi miaka inayokuja? Najua ni mara yenu ya kwanza, lakini unaona itasaidia vipi miaka ijayo kukuza talanta na kutoa majina makubwa katika soka?
Ni vizuri kwenda chini tena kuanza kusisimua na watoto wadogo. Tuanze kule chini 12, 14, 16. Tukienda hivyo kwa ngazi, then itamaanisha kila wakati tunapata wachezaji wapya, tuna wale wako wameshakomaa, tunaweza kuwabadilisha na kupata wachezaji wengine wapya.
Na Mkangai, ni jambo zuri, ni mashindano ambayo umesema fainali utaenda Jumapili kufuatilia.
Majaliwa kama nitakuwa hai nitakuwepo kwenda kushuhudia. Kocha wa hakati ni mwenzangu Samko, angalau tutashirikiana naye, mimi nikiwa Shauri Moyo kule. Kwa hivyo ni mechi ambayo ni kuweka historia sa ile hakati akina marehemu Niva wawataja, akina Papa James Nando wamekuwepo wachezaji. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ya kukata na shoka, na hata wewe pia Majaliwa utaweza kuwepo kwa kuona Majaliwa inshallah.
Tupatane Kamtoyo Jumapili. Nitajaribu, nitaangalia ratiba yangu iko vipi. Banora, ukitaka kuniona basi tupatane Jumapili fainali ndani ya Kamtoyo, nipewe MIC ama mic. Ni commentator mashinani from Kiambu. Unabisha?
Majaliwa nitakuwepo, amina.
Kuna uwezekano kwa Sanchez atatua Man U kweli? Ni Edwin kutoka Mwea. Uwezekano alivyosema Mkangai, huenda ndege ikaanguka, haijulikani, huenda isitue Old Trafford. Josephat De Bruyne nikiwa Githunguri nawapata kwa njia iliyo safi. Sunday Asira nitamalizia kwa Newcastle, ni mtu wa Man City, ana uchungu wa zile bao 4. Miezi miwili kujenga kiwanja cha kimataifa, big political lie. Ni Jack kutoka Taveta. Mimi ni Charles kutoka Nairobi. Pia Mkangai, siasa kando, viwanja viko tuliona Kasarani ikiundwa, Machakos, Ruiru, saa hizi Kasarani ni Kinoru, Meru na zinaendelea kuundwa.
Hai. Hai. Sasa si za county. Wana shida gani?
Kesho the Blues tuna mwambie Mkangai ni fellow Chelsea leo nikiwa siku yangu ya kuzaliwa. Na kutambua pia pamoja na Silas Kodi. Chelsea tunararua watu, Wenger achukue Morata na sisi tuchukue Aubameyang. Ni fellow kutoka Jericho. Alex Mutinda from Machakos, porojo ndio nyingi midomoni ya wanasiasa. Robert Rotich kutoka Kaptagich anasema yupo ndani katika Zilizala Viwanjani. Hebu niangalie katika Twitter 2 3 Mkangai, una zako 2 3 hapo na moja umetumiwa na Onyo.
Onyo jamaa tu Mike Kaguongo, huyu pia ni mwanahabari mwenzetu, anasema kwamba usiposoma hii yangu atarusha mawe, yuko ndani. Silas Omtiti, Desi Wanjiru, na pia kuna mwanadada kwa jina anaitwa Labo Eva, yuko ndani moja kwa moja, anasema kwamba anatamani sana Sanchez aende, ni shabiki wa Arsenal, anasema kwamba ameudhi.
Finley Ogero Sanchez nambari 7 anasema leo sina la kusema, ila tu natakia Chelsea na Arsenal ushindi weekend, ndio at least wajue tuko 2018. Emmanuel Maboga ndio natua kwa nyumba. Emmanuel Maboga, asante kwa ujumbe wako. Kipkoech Evans, Karatina Uni iko ndani, asante sana. Apart from Sanchez, Ezekiel Elkana Kakamega, twategea hadi tamati. Kazi poa Magwiji, shukran sana. David Karumo, hii weekend naona tetesi, naona tena sisi kama wana Arsenal tukinyoroshwa na Palace, ndivyo alivyosema. Hawana imani tena na kikosi chao. Kufikia hapo nafungasha virago vya Zilizala Viwanjani. Nasema shukrani sana mtazamaji kuwa nasi kuanzia Jumatatu hadi leo Ijumaa. Asante pia kwa wageni wangu waliokuja, Bwana Francis Koko, Kevin Wandera, na pia Katon Oduor, na muendelee na kazi nzuri ya kukuza talanta. Najua miaka inayokuja itakuwa si Eastlands peke yake, bali tunazungumzia Nairobi na pia itaenda mashinani katika sehemu mbalimbali nchini Kenya.
Naam.
Tutawaleta siku nyingine ili tuangalie imefikia wapi dimba la Oti Fata.
Naam.
Jina gumu, Oti Fata. Tukutane tena wiki ijayo sana kama huu. Shukrani sana mtazamaji kuwa nasi.